Wataomba ruhusa kwa Mungu, waulize wa ndugu zao kwa nini wanaingizwa motoni. Ni nini yamipeleka mwingizwe leo kumoto, na ile hali muko naona vile unavyowaka? Watawajibu, sisi twaingia kumoto. Jambo la kwanza tulikataa kusali, tuliona ya kwamba magumu kwetu inapita, maisha ikawa nguvu, tukakataa kusali. Jambo la pili, sisi hatukuwa wema, kuwa maskini na ile hali Uislamu unafundisha ni mtu awe mwema na matendo mazuri mbele ya Mola wake. Na wakapinga kusema hakuna kiama. Ole ole kwao.
Mlango wa tano unaitwa Sairun.
Mlango wa sita unaitwa Jahimu. Mungu anasema tamuru wa malaika. Alama ya kwanza Waislamu kanzo wataonekana kwa maalama yao wenyewe kwa wenyewe.
Alipozungumuza Jibrilu akafika kumulango wa saba akanyamaza kimya. Mtume kamuuliza uko nanitajia jina kila mlango, sasa huyo wa saba. Jibrilu akalia akataja mlango wa mwisho, mlango wa saba unaitwa Jahannama.
Na wenye wanaandaliwa kuingia ndani ya jahannama ni mamilioni na milioni ya watu. Na sifa ya jahannama ni mlango mbaya unazidia hii milango sita kwa adhabu yake. Togope moto,
Tusiingizwe,
togope moto,
tusiingizwe,
kuamuriwa kuko,
ni kweli kuko,
kuamuriwa kuko,
ni kweli kuko,
kiama kiko,
ni kweli kiko,
kiama kiko,
ni kweli kiko,
siku ya mwisho iko,
ni kweli iko,
siku ya mwisho iko.
ni kweli iko.
Togope moto,
Tusiingizwe,
togope moto,
tusiingizwe,
kuamuriwa kuko,
ni kweli kuko,
kuamuriwa kuko,
ni kweli kuko,
kiama kiko,
ni kweli